Yo, hili ni jumba la sinema, muda na wakati ndo huwa hapa ebana. Karibu sana kwenye jumba la sinema ebana. Msanii kutokea nchini Marekani, yani hapo namzungumzia rapper kutokea kipande cha Marekani, namzungumzia Rick Ross, amezidi kuonyesha ubabe wake kwenye masala mazima ya kifedha, na katika msimu huu hapa basi wa sikukuu ya Krismasi kuelekea mwishoni mwa mwaka ameamua kuonyesha dhahiri shahiri utajiri wake pamoja na jumla ya magari yake ya kifahari ambayo anayamiliki na ambayo ameyanunua 2024 mwaka huu tu. Magari ya kifahari ambayo aliamua kuyaonyesha bwana Rick Ross, kuna ma Rolls Royce, kuna ma Ferrari, kuna ma Lamborghini ambayo yote anayoonyesha ameanua 2024. Achana na magari ambayo anayo miaka ya nyuma, lakini magari ya 2024 basi ameyashare na kuyapost katika page yake ya Instagram na kusema haya ndo magari yake ambayo amenunua msimu huu wa mwaka 2024. E bana, huu tunaona namna gani Rick Ross this time around ana utajiri wa fedha nyingi sana. E bana, tunaona ana magari mengi sana kiasi cha kwamba anaweza akapaki hapo gari zake ukasema labda ni showroom labda ya magari fulani ama namna gani vipi, lakini kumbe ndio gari za kwake Rick Ross. So big shout out kwake Rick Ross, anawakilisha vizuri. Lakini pia una comment gani basi kuhusiana na utajiri wa Rick Ross? Basi shusha hapo katika upande wa comment na mimi nitakuja kuruka nao, au sio bana, kutokea hapa hapa kwenye jumba la sinema. Pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, tutakuwa tunatisha sana kwa sababu jumba la sinema sisi ndio watu pekee ambao tunakuletea infotainment na story trending zote ambazo zina make headline, au sio bana? Huo ndo mchongo mzima kuhusiana na Rick Ross pamoja na utajiri wake wote ambao anaumiliki sasa hivi. So shusha comment yako hapo, alafu mimi nitakuja nitapita nayo kimpango huu hapo. So karibu sana, hili ni jumba la sinema, GSP GSP that is my name. Tukutane muda mwingine, bye bye.